Naam, natumai buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamisha machache kati ya yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein leo ameongoza Wazanzibari katika kuadhimisha miaka 50 ya mapinduzi ya Zanzibar na kuainisha mafanikio kadhaa yaliyofikiwa na serikali ya Zanzibar ndani ya miaka hii na kuhimiza umoja na mshikamano kwa ajili ya maendeleo ya nchi.
Tuna wajibu mkubwa kwa kuenzi na kuendeleza umoja wetu na mshikamano wetu ambao ndio siri kubwa ya kuendelea kuwepo kwa hali ya amani na utulivu yenye kuimarisha maendeleo yetu. Kwa msingi huo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweka kauli mbiu ya maadhimisho haya isemayo, na nukuu, tudumishe amani, umoja na maendeleo ambayo ni matunda ya mapinduzi yetu.
Aidha, Dr. Shein ametangaza kesho kuwa siku ya mapumziko kusherehekea miaka 50 ya mapinduzi ya Zanzibar na kusema ameongea na Rais Dr. Jakaya Kikwete na Tanzania bara pia kesho itakuwa siku ya mapumziko. Maadhimisho hayo yalifanyika kwenye uwanja wa Amani, yalihudhuriwa pia na Rais wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete, Makamu wa Rais wa Tanzania Dr. Mohamed Gharib Bilal, Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Mizengo Pinda, marais wastaafu wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi na Benjamin William Mkapa pamoja na Rais mstaafu wa Zanzibar Abeid Amani Karume. Wageni wengine Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda na Rais wa Komoro Ikililou Dhoinine wakiwa ni marais pekee wa nchi za nje waliohudhuria sherehe hizo, wamepongeza Zanzibar kwa maadhimisho hayo.
Ukizungumzia juu ya Zanzibar, Tanganyika, Uganda, Kongo, msifikiri kwamba uhusiano wetu ni wa leo au ni wa jana. Uhusiano wetu ni wa zamani sana. Sisi Uganda tulikuwa hatutengeneze nguo hizi za pamba, nguo zote zilikuwa nakuja kutoka hapa.
Hongera Rais wa Zanzibar, hongera Zanzibar, asanteni.
Katika sherehe hizo majeshi ya ulinzi na usalama nchini yamepita katika mwendo wa polepole na wa haraka yakionyesha kwa kamavu, huku nao askari walishiriki katika mapinduzi ya mwaka 1964 wakionyesha kwa kamavu kwa kupita kwa mwendo wa haraka na wengine wakionyesha namna walivyokuwa wakipata mafunzo kutoka kwa askari wa kikoloni. Tuendelee na Kurasa. Baadhi ya maeneo ya jiji ya Dar es Salaam nchini Tanzania yamekosa umeme kuanzia jana kwa majira ya saa 5 na mengine saa 11 jioni, na hadi kufikia leo maeneo hayo yalikuwa hayana umeme na hivyo kusababisha kero kwa wananchi na hasara kwa wafanyabiashara. Wakizungumza na Kurasa, wafanyabiashara wa saluni za kike na kiume pamoja na wafanyabiashara wa nyama wamelalamikia kitendo hicho ambacho wamedai kimewasababishia hasara kubwa kutokana na shirika la umeme nchini TANESCO kutotoa taarifa mapema juu ya tatizo hilo la umeme lisilo la kawaida.
Tatizo la umeme hili limetokea juzi, lakini baadaye walirudisha, lakini kwa jana imetuathiri sana. Kuanzia saa ngapi ile? Niseme kama saa 8, kitu kama saa 8 hivi. Sasa imetuathiri sehemu kubwa sana kwa sababu hapa sisi kama sisi tunategemea umeme ili tupate hela, sawa. Watu wanaogopa kuja kunyoa kwa sababu wanajua yule mtu anatumia mafuta, anapiga bei ya juu.
TANESCO wajitahidi sana kuweka mambo sawa, kwa sababu inapotokea swala kama hili inatuuzi sana sisi, inatuathiri sana. Ukijua ndo tumeanza biashara ndo kama hivi, yani umeme hamna.
Umenyasi sehemu moja kubwa sana kwa sababu kuna nyama ambazo zimebaki mpaka sasa zisharibika, inabidi tutupe. Kwa hiyo ni mojawapo ya shoti, sio mojawapo ya faida, hiyo ni shoti kwa ajili ya umeme.
Jitihada za Kurasa kupata taarifa kutoka kwa meneja uhusiano wa shirika la umeme nchini TANESCO Bi Badra Masudi ziligonga mwamba baada ya simu yake kuita tu bila ya kupokelewa. Tumalizie Kurasa kwa hili. Chama cha siasa cha NCCR Mageuzi ya nchini Tanzania kinatarajia kufanya uchaguzi mkuu wa chama hicho Januari 18 mwaka huu kwa kumchagua mwenyekiti wa taifa wa chama hicho, makamu mwenyekiti kutoka Tanzania bara na makamu mwenyekiti kutoka Zanzibar. Akizungumza hii leo na waandishi wa habari, kaimu katibu mkuu wa chama hicho Mosena John amesisitiza juu ya umuhimu wa wagombea wa nafasi hizo kuzingatia sifa kwa mujibu wa katiba ya chama hicho.
Lazima sifa za viongozi zimeelezwa kwenye sura ya 4 ibara ya 13 ambayo inaonyesha sasa sifa za kiongozi. Awe anajua, anaheshimu, anatetea katiba na kueneza itikadi na sera za chama. Kwa hiyo hatutegemei mtu unataka kugombea wenyekiti wa NCCR Mageuzi, tukikuuliza itikadi ya chama hujui, tutakushangaa.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache kati ya yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Endelea kufurahia vipindi bomba na makini vya mwishoni mwa juma kutoka hapa EATV.